Tunaingia direct ndani ya Ukweli Usemwe, msikilizaji, niko na Nancy kutoka maeneo ya Umoja. Nancy,
Yes.
habari ya leo?
Nzuri sana, habari yako?
Mzuri sana, habari ya Umoja mamangu.
Moja kupopoa.
Mko salama eh?
Baridi tu ndo mingi.
Poleni kwa baridi, baridi na ni eneo zima Mombasa, I mean Nairobi nzima hii. Baridi na imetamalaki, imetamalaki tuseme namna hiyo.
Yeah.
Lakini dawa ya baridi ni moja. MC Tricky anasema dawa ya baridi ni moja na ni pesa.
Ni pesa. Kwa hivyo usijali Nancy. Nancy, uko poa?
Niko poa.
Uko fit kabisa eh?
Niko fiti.
Kwanza kabisa nashukuru kwa sababu wewe ni mtu wa pili kujitokeza katika Ukweli Usemwe na ukasema kwamba uko tayari kuingia na kusema ukweli.
Hapo sawa.
Nataka nifungue roho.
Alright. Nimesoma SMS yako hapa kuhusiana na best yako, unasema anaitwa Grace.
Yeah. Yes, Grace.
Na unasema kwamba ulisimamia mpaka harusi yake.
Ndio.
Kwa hivyo yeye ameolewa, wewe hujaolewa?
Hapana, mimi sijaolewa at the moment.
Ah, lakini yeye ndo ameolewa eh?
Yeye ameolewa.
Na yeye ndo ungependa kumwambia ukweli.
Ndio.
Wa?
What happened?
Naweza sema ilikuwa ni mistake.
Okay.
Yeah.
Mistake gani ilifanyika? Aliolewa na bwanako?
Bwana ya hakuolewa na bwanangu, aliolewa tu na bwana yake.
All right.
Eh.
But what happened was, ilifika time nilikuwa na issues na my current boyfriend.
Okay.
Na ilikuwa naweza sema tu ilikuwa moment of weakness, na bwanake pia kuna venye alikuwa ananikatia.
Oh.
And so ni kuslip tu, nilislip.
Okay.
Sitaki kusema graphic details.
Ngoja, ngoja Nancy. Ngoja, relax, relax, relax. Tulia kidogo.
Kuna kitu sielewi hapo.
Tupeleke polepole. Najua muda umesonga lakini tupeleke polepole.
Eh, pole pole tu.
So bwanake beste yako Grace alikuwa anakukatia
Ndio.
kabla aoe ama baada ya kuoa?
Ema, eh.
Kabla aoe na pia after kuoa.
Alright.
So after kuoa, hata niko na hizo screenshots. After kuoa he became very, sijui hata nini ilikuwa imemfanyikia, but alianza kunipursue ile sana zaidi.
Ah, anakukatia mpaka na uko na hizo screenshots kabisa kwa.
Niko na hizo conversation.
Okay. Alright.
Hey. Na Nancy alikuwa kwa harusi ya huyu jamaa.
Okay.
Yeah.
Uka
Ukisimamia.
Yeah, nilisimamia. Actually nilikuwa number 5, tulikuwa 10 ladies, yeah?
Hebu nikuulize. Best yako umesema anaitwa nani best yako?
Anaitwa Grace.
Grace hajawahi kujua lolote kati ya hii mambo inaendelea hii mpaka leo?
eh.
Grace hajaijua.
Oh, after hii chat chat ni nini? Kuna chochote kimefanyika between wewe na bwanake?
Yeah. Lakini ilifanyika once, na that's what I want to tell Grace.
Okay. Ilifanyika before ndoa ama after ndoa?
Ilifanyika after ndoa.
Oh. Sasa Grace ashaolewa na yule ni bwana ya mtu.
Ndio.
Alisoma katiba?
Alisoma.
Oh.
We.
Okay.
Na una regret ama
Very much, very much. Siwezi rudia tena kitu kama hiyo. That's why nataka niambie Grace, nitoe kwa roho, imekuwa ikinisumbua.
or okay. Oh.
My goodness. Jesus Christ, Lord help me. Jesus Christ, Lord help me. All right. All right. So Grace hajui lolote.
Grace hajui kitu yoyote.
Na huyu jamaa bado anakukatia?
And after hiyo mistake ili happen, mi nilirudiana na boyfriend yangu, so nilikata tu all contact na yeye. Although alianza kuni inbox hadi Facebook, but nikamblock. So from then on hakuna kitu wengine ilikuwa inaendelea. Because nilidecide tu niachane naye, yeah.
All right. All right. And what happened? What happened that day? Mbona hiyo siku moja ukateleza jamani?
Nilikuwa na issues na boyfriend yangu at that time.
All right.
Na tulikuwa tumekosana kosana kidogo, and then nani akanitext, bwana Grace akaniambia we meet up in like a restaurant. Nilikuwa job hiyo time, nilikuwa meet up for lunch, tukaongea ongea. Akaniambia yeye pia ako na shida huko job. So nilikuwa ile tu kuliwazana.
Oh, ile inaitwa A Shoulder to Lean On.
Oh.
Hiyo hiyo basi hiyo ya. Sasa hiyo moment of weakness after job akanipick, kaenda kwa ka ni lodging hivi and it happened.
Wow.
Yeah.
Do you have feelings for this guy?
No, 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 hapana kabisa. I love my boyfriend. Na hata tulirudiana na maisha yetu imekuwa ikiendelea vizuri. All this tu ni kutoa tu hiyo guilt ndani ya roho. Sababu mimi na my boyfriend pia tunapanga kufunga ndoa. So sitaki nianze ndoa na secret ama na
Okay. Na nuksi. No, mimi naheshimu kwamba umeamua hutaki kwenda mbele na ndoa yako na iwe na nuksi na pia ni vizuri kuweka urafiki na rafiki yako, lakini uko tayari Grace ajue ukweli huu?
Niko tayari.
Hii, by the way, hujatuambia hii kitu ilifanyika lini?
Niko tayari. Ilifanyika about
Mwaka gani yani? This year ama last year ama
ilifanyika I think ilikuwa 2018.
2018?
Yeah.
Alright. So since then wewe umekuwa umetulia vizuri na unaendelea na maisha yako vizuri.
Kabisa.
Alright. Shikilia, hey, tuko na dakika 5 tu jamani. Ifike saa 4 asubuhi. Shikilia simu yako, naomba tumtafute anaitwa nani?
Grace.
Grace. Wa.
Ndio naona Dorothy Nyaresh anakuambia Mwakideu approach Grace pole pole.
Uwi. Uwi. Okay. Alright. Nasikia hata kumpigia kesho mimi.
Eh?
Naona kama siko tayari.
Si ni wewe ulianzisha ukweli usemwe?
Sioni kama niko tayari kabisa. Nasikia nimechoka. No, nasikia roho yangu nimechoka.
Najua.
Nasikia nimechoka roho yangu. Nasikia nimechoka sana roho yangu.
Hata kule mtandaoni wanasema kama Amerika anasema mimi leo sisemi kitu. Niko hapa tu nimeshaanza kushtuka kwa niaba ya Grace. Tupigie Grace kesho. Mimi naona tu hakuna muda wa kuongea na Grace sasa.
Sasa tufanye hivi, nani aitwa nani?
Nancy.
Nancy wa Umoja. Nancy wa Umoja.
Yes. Naam.
Nitakupigia simu tena kesho wakati wa ukweli useme, manake tumefanya ukweli useme kuchelewa kidogo, eh?
Okay. Okay.
Hata SMS yako imeingia kuchelewa kidogo. So nitakupigia simu tena kesho. Alafu tutampigia tena Grace.
Naam.
Lakini nakuomba before that happens, we tulia tu. Wala usimuongeleshe lolote. Sisi wenyewe tutaichukulia kuanzia pale, sio?
Sawa sawa.
Shukrani sana kwa muda wako mama.
Asante.
Tena kwa mpigo zaidi.
Ukweli usemwe.